Hiyo mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema kuwa kwa sasa mkoa wa Tanga unazalisha kiasi cha mkonge tani 20,000, hivyo kuwataka wakulima kuongeza uzalishaji huo, huku serikali na kampuni tanzu ya Sisalana kubeba majukumu yao ya kuondoa changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa mashine.
Wanaingiza mabilioni kwenye kuleta korona mpya kwa ajili yenu, nyinyi mnaendelea na uzalishaji huu wa hovyo hovyo. Hawezi kuweka mabilioni kama uzalishaji bado wa katani unaendelea kuwa tani 20,000. Lakini akiwekeza yeye kwenye korona na huku tunawekeza kwenye uzalishaji, tukafika kwenye tani 20,000 zinazozalishwa na mkulima, korona yake ina kazi ya kufanya. Na lengo la nyinyi kupewa mikopo ile ya benki ambayo inasimamiwa na serikali ya mkoa ni ili mtoke kwenye uzalishaji huu mpige uzalishaji mara tatu ya mnavyofanya sasa hivi. Mnapofanya uzalishaji ule, maana yake haya makorona atafanya kazi overtime. Na kama ni korona hizi nzee, maana yake tupate zingine mpya.
Ukarabati wa makorona unaendelea kama ambavyo tulikuwa tumezungumza. Tuna ratiba ambayo kampuni ilikuwa imejipangia kwamba kampuni itafanya ukarabati wake kulingana na ratiba ambayo imepanga. Ili ufanye ukarabati mkubwa ni lazima usimamishe uzalishaji. Sasa tukaona si busara kusimamisha uzalishaji katika kipindi chote kwa makorona yote saba. Tuna makorona saba. Kwa hiyo tukapanga ratiba, tunaanza na lipi, tunamalizia wapi. Kwa hiyo tulivyoanza, tulianza na kule Magoma, Kulasi na Songea, na sasa tunapozungumza kwa hapa Mwera tuna viwanda viwili. Tuna kiwanda cha hapa Mwera, tuna kiwanda cha Usambara.
Na hapa kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge Sadi Kambona akazungumzia suala la mabadiliko ya bei.
Nataka niwafahamishe kwamba tumepata bei zilizokuwa nzuri sana, tunaziita bei za kimkakati za kuhakikisha kwamba zinachochea uzalishaji wa madaraja ya juu ya mkonge, kwa sababu kampuni ya Mohammed Enterprises imekubali sasa hivi itakuwa kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 4 ya mwezi wa 8, maana mkataba unaisha tarehe 3. Daraja la 3L litakuwa linanunuliwa kwa shilingi milioni 4,100,000 kutoka shilingi milioni 3,900,000. Lakini tuna daraja jipya tumeliingiza la 3S, 3 short, litakuwa linanunuliwa kwa shilingi milioni 3,850,000. Daraja la UG ambalo lilikuwa linauzwa kwa shilingi milioni 3,600,000 mwaka jana au mkataba ulioisha, sasa hivi tutakuwa tunanunua, Mohamed atakuwa ananunua kwa milioni 3,700,000.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.